Kwa kweli basi wakati tunafuatilia mazungumzo haya moja kwa moja ni kwamba sasa hivi niko mtaani na nimekuja hapa kwa sababu ya ishu moja, ishu ya wanyamapori. Ishu ambayo kwa kweli katika kaunti ya Taita Taveta tunajua kwamba ni kitu ambacho kinahitaji kuzungumzwa bungeni na hata nje ya bunge kuona vipi wananchi wanaweza wakapata suluhisho la kudumu. Karibu sana ndugu yangu, utajitambulisha wewe ni nani? Tueleze hapa tuko wapi?
Okay, kwa majina ni Kalian Mwakina, mkaaji wa Mwakoma, sehemu za Sagala. Na muuliza nini?
Labda swali la kwanza ambalo ningependa tuweze kuzungumza, labda sasa hivi swala hili la wanyamapori labda linawaathiri hapa hivi.
Swala hili kuhusu mambo na wanyamapori limetuathiri kwa kikubwa sana, hasa hususan sana sana katika mambo na kwa mashamba zetu, mimea, na zaidi ya yote, unajua kila siku tumeishi tukilia. Yaani sisi ni wachapakazi mashambani, lakini mwisho wa siku tunabaki tukiomba msaada, lakini kila mtu sehemu hizi amekuwa yani akijikakamua kujikimu kimaisha, lakini sasa ndovu wamekuwa tatizo kuu, na sana sana wamekuwa wakiharibu mimea zetu, na hususan sana sana tukipeleka mapendekezo yani kuhusu mambo na fidia, fidia hazikuji kwa haraka. So sana yani
Labda umeshawahi wasilisha ile fomu ile ya kujaza fidia?
Tushawasilisha, mimi nishawasilisha, lakini hatujapata usaidizi wowote mpaka sasa.
Na labda katika serikali mpya ambazo zimeingia sasa hivi kuanzia kwa MCA, mbunge mpaka governor, unawaambiaje sasa hivi?
Nilikuwa nawaambia kwamba sisi kama jamii kwa ground tulikuwa tunaomba kwamba wajaribu kila wawezavyo kututetea katika hali hiyo ya uharibifu, at least tupate fidia kwa haraka, na zaidi ya yote pia wang'ang'ane katika hizo nani hizo park hizo savo waweke ile waya umeme ya kuzuia ndovu.
Kwa kweli itakuwa ni mojawapo ya mikakati, na labda kufikia sasa hivi unahisi wananchi wanaonaje katika swala hili kwa sababu wamepata serikali mpya, labda unaona kuna matumaini?
Matumaini yapo japo kwa kiduchu, lakini zaidi ya yote wakishirikiana kwa pamoja mambo yatakuwa sawa. Yeah.
Na kitu kingine pia zaidi ya yote tunajua wanyamapori ni hatari na vitu kama hivyo. Labda unajua kuna umuhimu wote wa hawa wanyama kuanzia kwa wale wadogo hadi wale wakubwa. Kuna maana yote kufikia sasa?
Yeah, wako na umuhimu kiasi kwa sababu pia ni kitega uchumi, wanatuletea rasilimali because kuna wale foreigners wanakuja kutazama wanyama katika mbuga zetu, lakini sasa sisi ambao tuko hapa kwa ground, yani ingekuwa ni vizuri at least once watalii wakija kutazama wanyama hao, at least pia sisi tupewe kale kamgao wakati kama huu wa kiangazi, at least tuletewe kama chakula, yani they give back to the community.
The society.
Yeah.
Aha. Na kitu kingine labda pia ningependa niweze kukizungumza, unajua labda wale maafisa wa KWS wanahisi labda ndio wanyama hawa ni hatari, lakini wanajua saa ingine hasira yao inakuja pale ambapo wanagundua labda kuna watu wanatumia hawa wanyamapori kama chakula. Labda tu kwa maisha yako ushaionja nyama mnyamapori?
Nishaionja. Ngoja.
Ni tamu sana.
Sana tena sana. Yeah.
Na labda unadhani kuna madhara yoyote ya kula hawa wanyamapori?
Sioni kama kuna madhara.
Na kama mnyama labda ni mgonjwa huko porini?
Mungu atasaidia kwa mbele mbele. Sioni kama kuna madhara.
Na swala la mwisho basi ambalo ningependa tuweze kulizungumza labda sasa hivi kwa wale wananchi ambao ni waathirika wa wanyamapori, mmoja wapo ni wewe, mmoja wao ni wewe, labda kwa wale wananchi unawaambiaje sasa hivi?
Kwa japo wananchi kwa sasa naambia kwamba kwa serikali ambayo sasa hii imeingia na matumaini, tukiwa na serikali yenye iko kama Taita Taveta, tukiwa na mheshimiwa wetu Andrew Mwadime wa Kujaa, haya mambo nafikiri yatatatuliwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuliweka pale kwa ajili ya kutushughulikia sisi kama wananchi ambao tuko hapa chini.
Andrew Mwadime.
Yeah.
Asante sana ndugu yangu, mimi nakutakia wakati mwema.
Na wewe pia ndugu yangu, pamoja inshallah.
Asante. Habari za kawaida tu. Uko sawa? Basi wakati tunaendelea kufuatilia swala hili la wanyamapori, bado nipo katika kaunti hii ya Taita Taveta, eneo bunge la Voi, katika basi wodi hii ya Sagala. Na sasa hivi kama unavyoona hapa, tuko na mama yetu, na yeye pia atakuwa anajitambulisha ni nani na anatokea wapi hapa, pia aweze kutueleza zaidi katika swala hili, labda limemwathiri zaidi na kwa kiwango gani. Karibu sana mama.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Grace Mwasi.
We ni mkazi wa maeneo haya?
Mi mkazi hapa sehemu za Sagala Mwakoma.
Na labda katika sehemu hii umeathirika kivipi na wanyamapori?
Kwa wanyama wa pori, kwanza nimeathirika kimazao kwa upande wa ukulima. Mara nyingi tukipanda chakula yetu inaenda na wanyama pori, yenye ambayo imechangia pia jangwa kubwa, kwa sababu hata tunaweza kuwa tumepata mvua tupande, lakini baada ya kupanda chakula inakuja yote na wanyama. Jangwa la pili, mi hapa mzazi wangu mwenyewe alifariki kupitia kisa cha wanyama wa pori. Maana alisumbuliwa na wanyama wa pori, hatujui nini ilitokea, baadaye alipatikana tu amefariki tu hapo kwa mlango. Kwa hivyo imeniathiri mara mbili. Mara ya tatu pia, hawa wanyama pia wanatuharibia miti. Kando na sisi wanadamu kukata miti, pia wanyama pia wanatuharibia miti. Maana akivunja mti ule mti basi hautamea tena, itabaki tu ni nini? Ni tu hakuna miti hapo.
Labda katika swala hilo sasa hivi kwa wale viongozi ambao wameingia serikalini, tunajua tuko na serikali mpya sasa hivi kuanzia pale kwa MCAs mpaka kwa governor hata kwa rais pale. Unawaambiaje viongozi sasa hivi watambue hili swala namna gani?
Kwa upande wa viongozi, ninawaomba sana. Hawa wanyama kweli wametufanya hatuendelei. Hata pia kwa upande pia kwa ya watoto wetu wa shule, mara nyingi itubidi tupeleke watoto boarding hata kama hatuna uwezo, maana ile mtoto kurauka asubuhi aende shuleni imekuwa pia ni risk. Isipokuwa wale ambao karibu na amua mzazi utoke na mtoto wako uhakikishe amefika shuleni. So pia imeathiri masomo ya watoto. Alafu sasa tulikuwa tunaomba viongozi ambao wameingia, tafadhali kama itawezekana hawa wanyama wa pori warudi kwao mahali wanatakana waishi.
Na kitu kingine ambacho pia ningependa uweze kuzungumza zaidi, labda wewe umesema pia ni mkulima wa maeneo haya. Ni maeneo haya ni mmea upi mnapenda sana?
Hapa mmea ambao tunapenda sana ni mahindi, pojo, kunde, mbaazi. Lakini hizo zote ndio chakula kitamu cha ndovu yenye bado tukipanda hatuvuni.
Na jambo lingine pia wakati tunamalizia mazungumzo haya, labda kwako wewe unahisi kuna umuhimu wote wa wanyamapori? Kando na kwamba tunajua kuna madhara, kuna umuhimu wote katika taifa letu?
Wanyama wa pori wako na umuhimu isipokuwa tu madhara yao. Lakini wako na umuhimu wao.
Labda unaweza kutueleza kwa kifupi tu umuhimu wa wanyama hao.
Naweza sema safari ya kwanza hiyo ndio inatuletea wageni kutoka, tuseme kutoka ng'ambo, tourism yani, inatuletea wageni wenye ambao pia inaingiza mapato kwa county. Na ile ingine tena nasema pia wamesaidia, kama kwa mfano kama hawa wanyama pori pia hawangekuwa hapa, tungekuwa tunawapata kwa pori yao yenye ambao wengine hawange manage. Ingekuwa tu tutakaa tujawahi ona pengine kama ndovu ama nini. So kama hawangekuwa na madhara tungeishi nao vizuri sana.
Mtu mwingine anasema kwamba wanyamapori ni chakula. Je, ushaionja nyama ya mnyamapori?
Nishawahi onja.
Labda unaona katika kuonja nyama hii ama kula mnyama huu mnyamapori, labda kuna madhara yoyote?
Kunayo madhara.
Kama yepi?
Kama huyu mnyama wa pori pengine saa zile kama ndovu ameuliwa ama pengine ndovu si ajabu amelengwa na hawa pengine kama kuna hawa poachers. Yule mnyama wa pori tunaweza kumkula, kumbe hivi alikuwa na magonjwa na yale magonjwa pia atatuambukizia. Kwa hali ya afya pia si nzuri.
Bila shaka asante sana kwa mazungumzo hayo, na mwisho kabisa kwa wananchi wote wa maeneo haya unawaambiaje haswa katika swala la wanyamapori?
Kwa wananchi wote wa maeneo haya, la kusema ni kwamba tujaribu kubadilisha kilimo. Pengine tunaweza panda ile chakula ambayo si kitambo hawa wanyama watolewe, yani. Tunaweza panda ile chakula ambayo ndovu si nano yake sana, haitumii sana. Alafu pia tusukume pia serikali pia ikiwezekana waende wafungie wanyama mahali wanastahili kukaa.
Asante sana bila shaka kwa maelezo hayo kikamilifu, nami nashukuru sana.
Asante.
Naam.